Mtu anayejua kitu cha kufanya maanake Anakomboa wakati, habahatishi.
Anakomboa wakati.
Unaona? Kwa maanake mtu siku inapoanza, anapokuwa na to do list, huyu anajua ndani ya siku ya leo natakiwa kufanya kitu gani.
Kitu gani? Sawa.
Anajua kabisa defined activities, siku ya leo nitafanya 1, 2, 3. Kwa huyu mtu habahatishi, hafanyi tu linalokuja lolote. Kwa hana nafasi ya kupoteza wakati. Kwa hiyo kwenye nafasi ndogo kabisa ya kuanza inaweza ikawa ni changamoto kama mtu hujazoea, lakini anza namna hii. Leo ni usiku, sawa? Kesho ni asubuhi, ni siku mpya.
Ni sawa.
Ehe, anza leo kwamba kesho nikiamka natakiwa kufanya mambo gani ya msingi.
Sawa.
Ehe, uyaandike kwenye karatasi na muda wake wa kufanya kwa mpangilio tangu asubuhi mpaka siku inaisha. Nitafanya 1, 2, 3. Sawa. Na usianze kwa kuandika mambo mengi sana. Unajua ukiandika mambo mengi sana wanasema complexity is the enemy of execution. Yaani ukicomplicate sana utajikuta ukiangalia list yenyewe umechoka. Yaani umeparalyze hata huwezi hata kuifanyia chochote. Kwa hiyo anza kidogo. Unaweza ukaandika mambo ya msingi hata 3 hadi 4. Ehe. Kuna namna ambavyo tumekuwa programmed, unajua kupenda 3. Namba 3, 5, 7, utasikia mambo matatu, mambo matano, mambo 7. Yani kuna namna ambavyo akili zetu zimezoezwa kwenye makundi ya namba hizo. Kwa hiyo unaweza kuwa 3 mpaka 5. Ni rahisi zaidi.